KASACO TV, we make it happen.
Tukiwa tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Alliance kwenye uwanja wa Save ambako tayari tumeona dakika 45 zote zikiwa zimetamatika kwa faida ya timu ya Alliance. Bao moja ambalo limefungwa na Jafari limewapa tabasamu la kutosha na nia ya kucheza hatua ya fainali ya KASACO. Bro, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Yeah, umeuonaje mchezo kwa dakika 45 zote ambazo tayari zimeisha?
Kwa dakika 45 zilizopita nimeona mchezo kabisa ni mzuri kwa upande zote mbili, ila nimefurahia sana timu yangu ya Alliance the Force ambayo kwa sasa hivi kwa dakika 45 inaongoza bao 1-0.
Ya, mtazamo wako, uchawi unakuwa ni nini? Timu ya Alliance mara nyingi inakuwa haiwezi sana kumfikisha timu dakika zote 45 bila kufunga, tofauti labda na timu ya Miracle ambayo ilikuwa ni mechi ya kwanza. Dawa inakuwa ni nini? Aidha mfumo unaosababisha nyie kushinda ni kitu gani?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi naona mfumo ni nzuri. Mfumo ni nzuri na mfumo huu unatokana na makocha makini ambao tunao sasa hivi. Tuna makocha wawili ambao ni makocha makini, wanatumia mifumo mizuri ya kutafuta mabao mapema. Hadi sasa hivi utakapoangalia mchezo wa Alliance utakuja kuona kabisa kwa dakika 45 lazima timu hii ipate bao. Nashukuru sana kocha wangu kwa kunipa mfumo mzuri wa kutafuta goli mapema.
Yes, wewe kama vile moja kati ya wachezaji ambao walipita Alliance, lakini pia nafasi kwenye kamati ipo, mnaendelea kufanya vizuri zaidi. Mlipoteza final dhidi ya Jashe Bilombe. Msimu huu mna njia nzuri ambayo inaweza ikawapelekea kucheza final, kwa sababu dakika 45 za kipindi cha pili kama zitaisha hivi itakuwa ni nafasi moja kwa moja ya kucheza na Hodari. Kitu gani ambacho labda mnakitazamia nyie kama vile kamati, lakini mashabiki sugu wa timu ya Alliance endapo labda mtacheza final?
Kwa Alliance kwa ujumla, mashabiki, kamati, wachezaji pamoja na makocha, sote tunategemea kabisa kikombe hiki. Hatuwezi kabisa tukafanya makosa, tukarudi makosa yale ambayo tuliyafanya kwa ligi iliyopita hiyo ya fainali ya kati ya Alliance na Bilombe. Tunategemea kombe.
Yes, tofauti labda na kutegemea kombe, umeona mpinzani timu ya Hodari ikiwa inafanya vizuri zaidi ambayo tayari imekata tiketi ya kucheza fainali ya KASACO TV Cup. Endapo labda utakutana na timu ya Hodari, huna hofu labda na mpinzani ambaye utacheza naye fainali?
Kitu cha kwanza ni kumheshimu adui. Adui ni adui, mpe heshima zake. Hodari ni timu nzuri, Hodari inacheza mpira mzuri na sisi pia tuko vizuri zaidi. Ina maana tukikutana kwenye finali, finali itakuwa nzuri, itakuwa finali ya kupendeza. Sina comment.
Mchezaji gani ambaye labda kwa dakika zote hizi ambazo tunacheza, lakini ligi nzima ya KASACO ambaye wewe unamuona amekuwa ni mwiba zaidi upande wa timu ya Alliance?
Kwenye upande wa Alliance naona ma midfields wote ni wazuri kabisa. Ma midfields, nikisema hao ma midfields nataka kumaanisha namba 6, namba 8, viungo hivyo vya Alliance wako vizuri. Lakini pia kwa upande wa ushambulizi tunao watu makini ambao wanashambulia vizuri sana.
Yes, kama kina nani?
Tuna Jaffa, tuna Jay na Mikalus. Hao ni wachezaji wazuri ambao wanacheza upande wa mashambulizi.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki wa Alliance ambao wanatusikiliza kupitia kamera zetu za KASACO TV.
Nitawaambia tu mashabiki wa KASACO, wa Alliance waendelee kuipigia timu makofi, waendelee kuishabikia timu. Timu ipo vizuri, tunaelekea kuzuri.
Kwenye fainali ya Jashe Bilombe timu ilisalitiwa kwa kauli za mashabiki. Je, hapa hamtasaliti?
Kwenye usaliti, usaliti ni vitu vya fikra. Mpira tumeshindwa, mpira tumefungwa na tumepoteza hiyo fainali.
Yes, kila laheri brother.
Mashallah.
Asante.
KASACO TV, we make it happen.